Kabla ya kushangaa Yanga amefungwaje tena, basi tunatakiwa tujikumbushe ya kwamba kumbadilisha kocha siyo chanzo cha mafanikio ya haraka. Hii ni kweli. Unapombadilisha kocha, basi huo umejipanga kupokea kipigo au matokeo hasi hadi pale utakapokaa vizuri. Leo tumeshuhudia kwenye mtanange mkali ambapo Yanga amepoteza kwa mara ya tatu mfululizo kwenye michezo ya kimashindano, yani kutoka kwenye mchezo uliokuwa unatarajiwa kwa hamu wa ufunguzi wa hatua ya makundi kwenye klabu bingwa, ambapo Yanga alikuwa ni mwenyeji, amepoteza kwa Al Hilal magoli 2-0. Ndiyo, Yanga amekuwa na mwendelezo mbovu kwa hapa kwa kipindi cha nyuma, ambapo amekuwa akipoteza mechi, na hii ni mechi ya tatu mfululizo za kimashindano ambapo alianza kupoteza mechi mbili kwenye ligi kuu. Mechi ya kwanza ikiwa amepoteza kwa goli 1-0 kutoka kwa Azam FC, na mechi ya pili alipoteza kwa magoli 3-1 kutoka kwa Tabora United, na leo amepoteza magoli 2-0 kutoka kwa Al Hilal kwenye mchezo wa hatua ya makundi, mechi ya kwanza ya kufungua makundi. Kwa hali hii, Yanga amejiwekea mlima mkubwa mpaka sasa, kwa sababu hata kwenye msimamo wa kundi lao A, yeye ndiye anayeburuza mkia. Nikisema nini? Nikimaanisha kwa nini Yanga amejiwekea mlima mkubwa, ni kwa sababu ya kwamba mechi za nyumbani unatakiwa ushinde kwa hali yoyote ile, ili uweze kutafuta matokeo ya aina yote kwenye viwanja vya ugenini. Lakini hii leo Yanga amejiwekea mlima mkubwa sana baada ya kukubali kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa Al Hilal, ambapo kwa kipindi chote Yanga ameonyesha kumiliki sana mpira, lakini amekuwa akikosa nafasi za kuweza kutafsiri zile possession zake za mpira kuwa magoli. Watu wengi walitazamia ya kwamba leo Al Hilal atapigwa na kuchakazwa vibaya na Yanga ambaye alikuwa ameshajeruhiwa kipindi cha nyuma kutoka kwenye mashindano ya ligi kuu, na wakategemea sana leo Al Hilal atapigwa magoli zaidi ya moja, au wanasema atapigwa kama ngoma. Haikuwa hivyo. Al Hilal alimwacha Yanga acheze na mpira, yeye akiwa anatafuta counter, na magoli yake safi yote ameyapata kwa njia ya counter, na tumeona uzembe unaotokana na mabeki. Mpaka hapa tunaweza tukasema Kibabage sio mchezaji wa kuitumikia klabu ya Yanga mpaka sasa hivi. Tumeshaangalia mechi zake nyingi ambazo amecheza pale Yanga na amekuwa hana impact yoyote ya maana zaidi ya kukimbia kimbia uwanjani. Leo mechi ya leo ilikuwa imepewa jina ya Prince Dube Day, yani mwanamfalme, ilikuwa imedediketiwa kwa mwanamfalme Prince Dube, lakini tumeona leo amekuwa hana utimamu, amekosa nafasi ambayo alianguka mwenyewe chini kwa kupata kitete. Kwa ujumla kikosi cha Yanga kilikuwa kama vile wanacheza bila kujiamini, walikuwa hawana utimamu wa akili, walikuwa hawajui ni kwa nini wameenda kucheza haya mashindano, na mpaka sasa hivi tunabaki kujiuliza maswali. Je, Yanga wazidi kubadilisha makocha hadi hawa wachezaji wawe na utimamu, au ni nini kifanyike juu ya hawa wachezaji wa Yanga? Maana wameshapoteza hata mvuto siku hizi. Aziz Ki amepotea kabisa, Yao Attohoula amepotea kabisa, Pacome Zouzoua amepotea kabisa. Angalau Chama anaonyesha kitu, angalau Mzize anaonyesha kitu, lakini hao wengine wote mastaa, Dube ndo siseme kabisa, wameshapotea kabisa hawa wachezaji. Kwa hiyo Yanga wajitafakari, kama wanataka kuendelea kuwa kwenye mashindano kama haya, waangalie namna ya kupanga kikosi chao, wasianze kutafuta visingizio kwamba tatizo hatuna kocha au kocha ni mgeni.
Tatizo lipo kwa wachezaji, mpaka sasa hivi wameshaanza kuchuja.